Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imevitoza faini ya jumla ya shilingi milioni 60 vituo vitano vya televisheni kwa kutangaza habari zinazokinzana na kanuni za huduma za utangazaji za mwaka 2015 na kwamba faini hizo zinatakiwa kulipwa ndani ya siku 30 au kukata rufaa ndani ya muda huo. Makamu mwenyekiti wa kamati ya maudhui ya TCRA Joseph Mapunda amesema makosa hayo yalitendeka kupitia taarifa za habari za vituo hivyo tarehe 30 Novemba mwaka jana, na kusema vyombo hivyo vilikiuka misingi ya maadili ya uandishi wa habari. Vyombo vya habari vilivyopigwa faini hiyo ni Azam 2 na Star TV ambavyo kila kimoja kimetozwa faini ya shilingi milioni 7 na laki 5, huku vituo vya ITV, East Africa TV na Channel 10 kila kimoja kikitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 15. Kufuatia uamuzi huo, vituo vyote vimewekwa chini ya uangalizi wa mawasiliano wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa muda wa miezi 6 kuanzia Januari 2 mwaka huu ambayo ni leo.
Azam 2 kilirusha taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuhusu tathmini ya uchaguzi wa madiwani uliofanyika tarehe 26 Novemba mwaka 2017. Pamoja na mambo mengine, tathmini hiyo ya uchaguzi ilieleza kuwa katika uchaguzi huo kulikuwa na uvunjifu wa haki za binadamu ambao uliainishwa na matumizi mabaya ya nguvu ya vyombo vya dola, utekaji wa raia na watu wasiojulikana, pamoja na watu kupigwa, kujeruhiwa na kukamatwa kwa lengo la kuvuruga uchaguzi na kuwatia hofu wapiga kura. Vile vile taarifa hiyo ilisema kuwa hakuna namna ya kuepuka vurugu kwenye uchaguzi wa madiwani ujao wa serikali wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa kurusha taarifa hiyo, kituo cha Azam 2 kinatuhumiwa kukiuka mambo yafuatayo: kutangaza habari ambazo hazikuzingatia maadili ya uandishi kwa kutochukua hatua za kuthibitisha ukweli na usahihi wa taarifa iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinyume na kanuni za huduma za utangazaji za mwaka 2005 namba 6 kifungu kidogo cha pili B na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3. Pili, kutangaza habari za uchochezi zinazoweza kuhatarisha amani na usalama wa taifa kinyume na kanuni za huduma za utangazaji namba 5 kifungu kidogo cha A na H. Tatu, kutozingatia maadili ya uandishi kwa kutangaza habari zisizokuwa na mizania kinyume na kanuni za huduma za utangazaji kifungu namba 6 kifungu kidogo cha pili B na C na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3.
Kufuatia adhabu ya TCRA kwa vyombo hivyo vitano vya luninga, nimezungumza na katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT Kajubi Mukajanga kutaka tu kupata maoni yake.
Tumepokea taarifa za kupigwa faini kwa vyombo vitano vikuu vya television za kitaifa hapa nchini kwa mshtuko. Tumepokea kwa mshtuko kwa sababu jambo hili halijawahi kutokea, na kwa sababu tunadhani kwamba ni hatua ambayo haikuwa na sababu. Tumezitazama sababu zilizotolewa na mamlaka iliyofanya hivyo na tumezitafakari na zinaonekana ni nzito, lakini swala ni kwamba zina uhalali na usahihi kiasi gani kitaaluma, sio hata kuingia kisheria. Unapokuwa na vyombo vitano vikubwa vya kitaifa, vyote vimekwenda vimeona tukio fulani au jambo fulani ni habari, bila kushauriana, kukubaliana, kila kimoja na wataalamu wake kimeona kwamba ni habari na kikaichapa, na matokeo yake yakawa haya. Ni jambo ambalo kwa kweli linaogopesha kidogo.
Kajubi, unadhani TCRA kutuhumu na wao wenyewe kuhukumu, unadhani wana hiyo haki?
Wote tunajua sheria ya asili, sheria ya asili natural justice inasema huwezi ukawa hakimu, ukawa mtuhumu na ukawa hakimu na ukawa mnyongaji wewe mwenyewe. Hilo haliwezekani. Lakini pia kitu ambacho kinaleta shida kidogo, mimi sijui, siwezi kuwasemea TCRA kwa sababu sijui lengo la kufanya hivyo, lakini kwa hakika naweza nikasema matokeo ya kufanya hivyo ni kwa vyombo vya habari kutishika kuandika habari za baadhi ya taasisi au baadhi ya watu katika nchi yetu, na kwa kufanya hivyo hao watu wakose mahala pa kusemea na washindwe kuwasiliana, na hiyo kwa ujumla inatafsiriwa tu kama namna ya kuzuia haki ya kutoa maoni na haki ya kujieleza. Kwa hiyo hiyo ndio matokeo yatakayotokea. Matokeo yatakayotokea ni kwamba vyombo vya habari vikiitwa kwa mfano na Legal and Human Rights Center waogope kwenda, au wakienda waogope kutoa habari, au wadhani kwamba ukitaka kutoa habari hizo lazima upate kibali cha mtu.
Kitu gani unadhani inastahili kufanyika katika kuviongoza hivi vyombo vya habari hapa nchini? Namna gani ama njia gani hasa ambayo ingetumika?
Na kwanza kitu cha kwanza nachotaka kusema ni kwamba kwanza taasisi za usimamizi hizi regulatory bodies, hizi regulatory organs, iwe ni TCRA, iwe ni Baraza la Habari, iwe ni msajili wa magazeti, tuanze kuelewa kwamba kila mtu hawezi kuwa mahakama. Mimi nadhani kitu ambacho kinatakiwa kufanyika hapa ni kwa mamlaka za usimamizi kutambua kwanza kabisa kwamba jukumu lao kubwa ni ulezi. Unapokuwa baba, kitu cha kwanza wewe ni kulea, sio kupiga tu mtoto, kufunga mtoto, kunyima mtoto ada ya shule. Huo sio ubaba wala huo sio ulezi. Kwa hiyo chombo chochote, taasisi yoyote ya usimamizi ianze kwa kujiangalia hapo, inafanya nini katika kulea vyombo vya habari, sio inafanya nini katika kudhibiti, kunyonga vyombo vya habari. Hilo ni jambo la msingi kabisa, na hilo ndilo litakalozaa kwamba tuchukue intervention hii, tuchukue intervention hii, tuchukue intervention hii, baada ya kukubaliana kwamba jukumu letu ni kulea na kukuza taaluma ya habari na uhuru wa habari na sio kudhibiti.